Gani? Yaani ujenzi wenyewe mnategemea kumaliza lini?
Ujenzi tutategemea kumaliza ndani ya miezi 3.
Miezi mitatu.
Sasa hivi ni wiki ya 3 mheshimiwa.
Na gharama ya kiasi gani mpaka ujenzi ukamilike?
Mpaka ujenzi ukamilike ni milioni 470 kwa hii floor ya kwanza, lakini tukikuta floor ya pili itakuwa milioni 800,
Mimi nataka hivi inavyoonekana inakamilika kwa baada ya muda gani, kwa gharama ipi?
itakuwa milioni 800 mheshimiwa, mpaka ikamilike.
Kweli? Kapasiti yake inabeba watu wangapi? Hebu mlio design mniambie. Inabeba wagonjwa wangapi? Yaani kamilisha hapa tunaweza kuwezesha hospitali yetu ya Palestina kuhudumia wananchi wangapi kwa siku?
Labda tuseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa hivi hospitali yetu ina vitanda 77, lakini baada ya mawodi hapa ambayo ni mane ya kiisha, kila wodi itakuwa na vitanda 20. Kwa vitanda 80 kwa hii floor ya kwanza hii ambayo tumemaliza sasa hivi, ambayo baada ya miezi 3 itakuwa tayari. Hiyo ndio ambayo tumeplani kumaliza kwa sasa hivi. Lakini tukishamaliza hapo na ile floor ya pili ya kumalizia ambayo tutakuwa kumalizia pale pia itakuwa na vitanda 80 vingine. Kwa hiyo 160 tunategemea kuwa na vitanda 160 hapa baada ya kumaliza. Kwa hiyo ile 77 tunakuwa na 257 ndio itakuwa capacity ya hospitali yetu.
Hapo kwa 160 ukijumlisha na vile vingi 257. Na mnahudumia watu wangapi kwa siku
Kwa sasa hivi kwa siku tuna wagonjwa 600 mpaka 750 kwa siku moja.
baada ya mradi huu kukamilika?
Baada ya mradi huu kukamilika, tunategemea tupate
Nikisema wagonjwa manake jumlisha wote wale wanao OPD na
OPD mpaka kuendelea. Sawa, tutakuwa na wagonjwa 1500 mpaka 2000, na kwa sasa hivi akina mama 45 mpaka 50 wanajifungua kwa siku moja. Jana tulikuwa na wagonjwa 48 ambao wamejifungua akina mama, lakini tumefanya operation 6 kwa jana peke yake. Kwa hiyo hapa tunategemea mradi huu utatusaidia kwa sababu hapa tutakuwa na theater ya wanaume, magonjwa yote yatafanyika hapa. Theater tunao sasa hivi ni theater ambayo ina kina mama tu basi, sio watu wengine. Ndio maana tuna rifaa nyingi kupeleka sehemu nyingine. Na tukushukuru pia kwa sababu hospitali ya wilaya ikisha ile theater itatusaidia wagonjwa wengi tusiwapeleke, tutapeleka kwa hospitali yetu.
Ubungo oye! Ndugu viongozi wa chama na serikali, naomba kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwepo leo, lakini pia kujionea maajabu ya kazi nzuri inayofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Najua barabara hii ni muhimu sana na ilikuwa inakuwa na kero kubwa mno. Tunasimama hapa na nguo zetu za kijani kwa ujasiri mkubwa kwa sababu mabadiliko tunayaona. Nayo mambo matatu ili tuweze kuwaacha watu muendelee na ratiba. Jambo la kwanza ni kukabidhi mradi huu wa ujenzi wa barabara kwa Chama cha Mapinduzi. Wanasinza na wanaubungo, bahati nzuri nyinyi ni wajanja, na msifa moja ya mjanja ni uwezo wake wa kuhoji, na hahoji kwa majungu, fitina, anahoji kwa hoja. Katika kuhoji mnaweza mkaanza kujiuliza kwa nini anakabidhi mradi wa barabara kwa Chama cha Mapinduzi? Ninakabidhi kwa chama kwa sababu ndicho kilichokuja kwenu kikaomba ridhaa yenu mwaka 2015 mkamchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli akaunda serikali, ndani yake wakawepo mawaziri, akiwepo waziri wa ujenzi, waziri wa TAMISEMI, ndani yake tukapatikana na sisi wakina Makonda, mpaka tukampata mtendaji wa mtaa. Hao wote ni watumishi wanaofanya kazi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Akiwepo mtumishi ambaye yeye anaona yuko tofauti, malake huyo ni sawasawa na Yuda msaliti, kwa sababu 2015 sio yeye aliyoomba wananchi, bali Chama cha Mapinduzi kiliomba wananchi. Na ndani ya ilani mlioipokea na kuikubali, ilani ya CCM iliongelea habari ya miundombinu, na Dr. Magufuli akaenda mbali zaidi kuondoa misongamano katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa leo ninaposimama hapa kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu picha inaongea kuliko maneno. Tungekuja na ahadi mngetuambia, lakini tumekuja na kazi inayojieleza. Tunawakabidhi CCM kwa sababu ndio wenye mradi wao na ndio waliotupa sisi kazi ya kufanya kwa miaka 5. Na ndio maana leo hii wana ujasiri wa kuvaa nguo za kijani na kukata mitaa yote, kwa sababu kazi inaongea. Watu wa Sinza wanafahamu kutoka Shekilango mpaka Bamaga kuna urefu wa kilomita 3.7, eneo ambalo mlikuwa mnapata tabu sana na kumbi nyingi za harusi, baa nyingi ziko Sinza. Kwa hata wanywaji sio walevi, wanywaji walikuwa wanachelewa kwenda majumbani kwa sababu ya foleni. Lakini kibaya na kikubwa kuliko vyote walikuwa ni ndugu zangu wa maharusi. Bibi harusi anakuja Sinza kutengeneza makeup, kabla hajafika ukumbini makeup imeshaharibika. Watu wakiambiwa harusi inafanyika wapi Sinza, sema da, foleni yake ile. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi inawajengea kilomita 3.7 ambazo zitawezesha kupitisha magari laini zote mbili. Maanake magari mawili yanatoka Bamaga yanaenda Shekilango na magari mawili yanatoka Shekilango yanaenda Bamaga. CCM oye! Sasa hizo sio porojo, kazi wenyewe mnaiona, na leo chama kimeshuhudia. Lakini la pili, tunazo njia zenye urefu takriban kilomita 4 ambazo hizo nazo kwa Kisukuma tunaita feeder road. Kiswahili sielewi, inawezekana kama ni shortcut au si ni mchepuko, sijui, lakini Kisukuma tunaita feeder road. Barabara hiyo ya kwanza ni ile barabara ya mawasiliano 2000. Barabara ya pili ni ile barabara ya makaburini inayoenda mpaka barabara kuu ya Ubungo. Barabara ya tatu ni ile barabara inayotoka Sinza Moli inaenda mpaka Kakobe. Barabara ya nne ni ile ya Mapambano. Barabara zote pamoja na ile ya TRA zinakamilisha urefu wa kilomita isiyopungua 4. Na hizo barabara pia, bila kusahau barabara yenu hii tuliposimama. Kwa hiyo hata wanaokwenda wanyama kule wanajua mambo yanapokwenda. Hata pale nyuma ya chuo cha ustawi ile barabara korofi na yenyewe inajengwa upya ili ipeleke moja kwa moja sayansi. Hata hapa nyuma kwa Shigongo kwenye ofisi yake pale ya Global iko barabara inayojengwa kwenda kutokea KBC kwenda moja kwa moja mpaka Mwenge. Lakini kama haitoshi, Mwenge pale tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa ambao utakuwa na maduka na ofisi ghorofa mbili, na watu watakuwa wanaenda kuangalia mpira pale kwenye kapeti ya nyasi bila kuwa na hofu yoyote. Lakini hapa tuliposimama, nyinyi ni mashahidi, Kutoka hapa hii barabara ya Uzuri inaenda moja kwa moja mpaka Magomeni Roman Catholic, ilikuwa haipitiki na ni mbaya, lakini sasa unateleza na taa zinawaka. Hiyo yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo ninakabidhi miradi hii nikiwa na imani ya kwamba kazi tumeifanya na inaendelea kufanywa, na hii barabara ya Sinza inayotoka moja kwa moja Shekilango kwenda Bamaga nayo inafungwa taa kuhakikisha kwamba wananchi hata usiku lile neno la Sinza kumekucha linakwenda kutimia, kufanya kazi masaa 24. Nimesema haya asije akatokea mtu huko ambaye hawezi kuvaa rangi ya kijani alafu anajimwambafai ya kwamba yeye ndio ameongea amejenga hoja. Huyo ni tapeli kama matapeli wengine walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yaani hana tofauti na tapeli anaenda kunyang'anya nyumba ya mjane. Lakini pia kwenye kipindi hiki tumetoka kuangalia hospitali ya Palestina, hospitali ambayo inapanuliwa kwa idadi ya watu walioko Sinza, walioko Ubungo, hata walioko Makumbusho kwa maana ya Mwananyamala na maeneo mengine ya Mwenge, bado wanao haki ya kuitumia hospitali hii. Hapo mwanzoni wakati tunaanzisha wilaya, hii hospitali ndio ilikuwa inaonekana ni hospitali ya wilaya. Tukamwomba rais wetu mpendwa, kwa sababu wana Ubungo hawana msemaji, mlichagua wabunge wawili na madiwani lukuki. Wabunge wale wawili, mmoja yeye kazi yake kila siku kuongelea vyombo vya habari. Hasa najiuliza, jamani, vyombo vya habari navyo vimetuma mbunge? Tunajua kuna watu wanaenda bungeni kwa kundi la vijana, akifika kule lazima apiganie haki za vijana. Kuna watu wengine wanaenda kule bungeni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, akifika kule inapokuja hoja ya walemavu lazima asimame imara. Mbunge wenu hapa Ubungo kila siku anaongelea habari ya gazeti la Mwanahalisi, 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 Mwanahalisi. Kwa hiyo ameshindwa hata kuongelea hospitali ya wilaya kama ambavyo Kigamboni wana hospitali. Sasa tumemwombea rais, ametoa fedha, na katika kata ya Saranga kwenye wilaya ya Ubungo ndio tunajenga hospitali ya wilaya, na pale kwa mapenzi makubwa wilaya ya Ubungo haikuwa na eneo. Tumemwomba rais wetu kupitia Wizara ya Fedha chini ya TIARA tumepatiwa heka 179. Maanake hata makazi ya madaktari yatapatikana kwa sababu eneo lipo la kutosha. Sasa Palestina tunaipanua sasa hivi na vitanda 79, lakini ndoto yetu kuongeza tupate vitanda vingine vipya 160. Kwa hiyo ukichukua 76, 79 ukajumlisha 160 unapata takriban ya vitanda 240.